Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi bana, iache sikusumbue, ngoja tumalize darsa. Wana rekodi hawa alafu itakuja kuingia ingia zogo, iache tu inshallah. Tumeamua kuanza darsa bila hiyo fundi. Sina piki yako sauti. Basi hana neno huyu, tuache. Yakiingia hayo tena katikati ya darsa yatatufanyia taabu. Huyu hand live atakata kile kipande ambacho nimesema hivi ataweka sawa. So jana unakumbuka kuna maeneo ya kukata, ulishakata? Au yamekwenda live yale? Kama yanakwenda live unaambie ili nitukane vizuri. Kwa hivyo iache bwa mkubwa. Haya, kipengele cha ngapi? 190 tunaanza eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilsaqu badanihi au shay'in min badanihi bil qabri au bima yujawiru al qabra min udi wa nahwihi. Al-Fatawa juzuu ya 4 ukurasa wa 310. Uko uzushi mwingine kama alivyosema, mengine haya anayasema yanafanyika baadhi ya maeneo duniani, lakini huku kwetu hayafanyiki. Kwa hivyo tunatahadharisha isije kuwa tunayasema kwa kuyakataza watu wakayachukulia tunayasema kwa kuyafundisha. Manake kanuni ya kukataza inataka ukataze jambo lipo. Kama jambo halipo sasa unakataza nini? Ndio unafundisha lifanywe. Tumefahamiana? Kama ikiwa mahala bangi haipatikani, halafu unaambia vijana msije mkavuta bangi, manake nini? Na bangi hapo haipatikani. Manake wakaitafute. Usikataze jambo ambalo halipo. Sasa hichi ni kitabu, tunalazimika sisi kufundisha yaliyopo, yaliyomo ndani ya hichi kitabu. Lakini mengine hapa kwetu hayapo. Unaweza kuyaona mahala pengine. Uzushi mwingine ambao haupo kabisa umeuzua watu kuhusu mambo ya makaburi, ilsaqu badanihi, kugusanisha mwili wake, au shay'in, au chochote min badani, katika mwili wake, bil qabri, na lile kaburi. Kwamba anakwenda anaweka tumbo hivi, anaweka mgongo, anaweka kiuno, na pengine mahala pana muuma bega hivi anaweka, basi kaburi la Sharifu bega lipone ili. Ndio ukiyafahamu haya yanayotokea katika baadhi ya maeneo utaelewa kwa nini Saudi Arabia wameweka ile utaratibu wa kwamba pana askari pale kwenye kaburi la Mtume, hulisogelei. Mwisho inakuwa kama kwenye nguzo hii pana nguzo, alafu kaburi liko pale. Kwa hivyo unalisalimia kwa mbali, na ukisogea sogea sana mpaka nguzo ya pili wanaweza kukutizama hivi, lakini ukianza kuchukua hatua nguliza, unataka kufanya nini? Kwa sababu wako watu wanaona kama jihadi ile, akipata upenyo anakwenda anapigwa virungu na yeye anakwenda analibusu. Nshaweka nadhiri ya kubusu kaburi la Mtume, nipigeni. Inakuwa kama vile maandamano ya uamsho. Hayo anajaribu kuzuia, kwa sababu ukiachia itafika mahala watu wataliabudu lile kaburi. Mapenzi wala hawamchukii Mtume, wanampenda Mtume, wanakwenda pale, lakini unayofanya sasa anakwenda kinyume na utaratibu. Tumefahamiana? Na ingekuwa wanakwenda kwa kufanya kwa adabu tu, wala mtu asinge, lakini wanakwenda wanafanya mambo. Mwingine atakuangura udongo, mwingine ataanza kumnongoneza, ya Rasulullah, mimi na madhambi mengi, nisikilize kidogo tu, dakika 5 tu. Ukifika kwa Mungu siku ya kiyama umwambie, bwana, mimi naitwa fulani bin fulani, nimezaliwa mji fulani. Ananongoneza tena pale. Inakuwa mambo yanakuwa ovyo kabisa. Na ndio maana kuna mambo mazuri sana lakini watu wa tahadhari wameyakataza. Kwa mfano, kubusu mkono wa mwalimu wako wala si kosa. Kama mtoto kubusu mkono wa mzazi wake si kosa lolote. Lakini walimu akishapewa fursa hii mashaka kubusiwa mikono, ndio wanachongana vigoda, alafu wanaweka na mikono hivi, alafu wanazungumza huko watu wanabusu. Wanapandisha kama winchi la bandarini la kupandisha mizigo, shusha, peleka, shusha, peleka. Sasa tena inakuwa kiburi na dharau. Ndio maana yanazuiwa yale mambo. Ingawa yana asili ya uhalali, lakini yakiachiwa yanaweza kufika kwenye jambo lilokuwa sila halali. Ilsaqu, kugusisha badani mwili wake, au shay min badani, au chochote katika mwili wake, bil qabri, na lile kaburi, au bima yujawiru alqabra, au kwa kitu ambacho kiko jirani na kaburi, kama pana mti, pana kitu anakwenda na kigusa kile. Min udi, nikiwa ujiti, wa nahwi, na mfano wote.
Tizama kitabu cha Fatawa juzu ya 4 ukurasa 310, yamesemwa hayo. Ni katika mambo ambayo baadhi ya watu duniani huyafanya kuhusiana na makaburi, na kwa hivyo pia yanakatazwa. 191, taafiru alkhududi alaiha, kuyapaka mashavu kwenye yale makaburi. Anakwenda anafanya, anakwangura ile shavu lake, anasugua shavu, anakwenda kulisugua kwenye nini? Kwenye kaburi. Kwa hivyo nayo hayo ni mambo yamezuka. Yale yale ndio namna za kubusu tu hizo. Mwingine ana kipara, kila akisoma afahamu, anakwenda kwenye kaburi anapangusa hivi kwa kipara chake, anasugua, hey, niweze kuhifadhi, niweze physics ingie, chemistry ingie. Sasa mambo kama haya yalikuwa hayafa. Mwisho atapeleka mpaka utupu, nipate wanawake, nipate watoto, atakwenda kusugua utupu kwenye kaburi. Sababu binadamu ukimwachia katika jambo bila kumkataza, si kila mtu anaweza kukadiria kwa akili yake kwa hili silo, hili ndilo. Anaweza kujiachia akaenda akafanya mambo sio, akaenda usiku mkubwa akafanya. Tumelisema huko, kuna watu wanawake walikuwa wanakwenda kwenye makaburi watu watukufu, alafu wanalala bila nguo mpaka asubuhi, anatafuta mtoto kwenye kaburi. Unaona kama hayawezekani hivi, kwa sababu wewe una ustaarabu fulani na uungwana fulani kwenye kichwa chako. Kuna mijitu iko ovyo ikishazidiwa. Kuna wengine kule walikuwa wanatupa picha, anachukua picha yake kapiga vizuri, kavaa kilemba au kanzu, alafu anatafuta namna anaitupa kwenye kaburi la Mtume au kaburi la Abubakar au la Umar radhiallahu anhuma. Alafu akirudi kwao asema nimelala ubavu kwa ubavu na Mtume, ubavu kwa ubavu na Umar, ubavu kwa ubavu na Abubakar, kwa kutupa picha tu. Sasa makaburi yanajaa matakataka, utapeleka mapicha mangapi mle ndani? Kwa kazi kusafisha. Mwingine anaambiwa na mganga katupe koko atende kwenye kaburi la Sharifu, anatupa. Mwisho itaota mitende kaburini. Kwa kutupa makoko atende, kupiga kafara za nazi, mbata, joya. Kwa hivyo anazuiwa. Soma kitabu cha Ighatha juzu ya kwanza ukurasa wa 194 mpaka 198. Kipengele cha 192, at-tawafu bi quburi al-anbiya wa salihina, kuyazunguka makaburi ya manabii na watu wema. Majmuatu Rasail al-Kubra, soma kitabu kinaitwa Orodha ya Barua Kubwa Kubwa juzu ya pili ukurasa 372, na soma kitabu cha Al-Bida al-Ibda, kuzusha mambo, ukurasa wa 90. Wanayazunguka hasa makaburi. Kama zamani tulivyosema ile ukuti ukuti wa mnazi wa mnazi, ukiingia upepo wa mtetema, atakayeanguka hiari yake asende kusema kwa Max. Tunazunguka ile, basi nao wanalizunguka, wanashikamana, wengine wanalizunguka kaburi, wengine mmoja mmoja anafanya tawafu analizunguka lile kaburi. Sasa hii nayo inafika mahala mwisho kaburi mtaliona likaaba nyinyi. Mashaka. Kwetu hayapo haya, lakini nasema duniani baadhi ya maeneo somewhere in this world yanapatikana. Kwa hivyo yeye hazungumzi kwa ajili ya nchi moja, yeye anazungumza kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hivyo anakutajia hata kama kwa kwenu alipo, kwengine limekuwepo. Yanakatazwa katazwa, lakini wengine bado wanaendelea kufanya, wengine labda kwa siri, kimya kimya, usiku, faragha. Kwa hivyo lazima muyajue. 193, at-ta'rifu inda al-qabri, kutoa utambulisho pale kaburini. Wa waqasdu qabri ba'dhin, nako maana yake nini? Kukusudia kaburi za baadhi ya watu. Man yuhassanu bihi dhannu, kwa ambao wanadhaniwa vyema, yauma Arafa, siku ya Arafa. Walijtimau alazim, na kukutana kwa wingi, inda kabri, kwenye kaburi lake, kama fi Arafati, kama katika Arafati. Wanaitafuta ile siku ya Arafa, hafu wanakusanyika pale kaburi, wasema taarifu, tunaifanya Arafa penye kaburi la wali hapa. Arafa iko Maka, uongo unafanya Arafa kwenye kaburi la nani? La wali. Wanaigeza ile, wanafanya taarifu, wanafanya Arafa pale. Yapo baadhi ya maeneo katika huu ulimwengu, na pengine mengine yameachwa baada ya kukemewa kemewa sana, lakini kayasema. Adhabhu watadhiyatu indahu, kuchinja na kutoa muhanga penye kaburi. Kutoka kitabu kile kile kilichotangulia cha Iqtidha ukurasa wa 182 na Ikhtiyarati ukurasa wa 53 na Nurul Bayani ukurasa wa 72, yote hayo utayakuta. Kipengele cha 195, tahari istiqbali aljihati, kuchagua kuelekea mwelekeo lati yakunu fiha rajulu salih, anako aliko mtu mwema alikozikwa, wakati dua, wakati wa dua. Al-Iqtidha, tizama ukurasa wa 175, raddu ala al-Bakri, kumjibu Bakri, ukurasa wa 266, kwamba ati mtu akiomba dua kaburi la Sheikh fulani liko wapi? Liko kutuelekea huko, na tabaruku kwa kuelekea kwenye kaburi lake. Mwisho watu watukufu mtawafanya vibla, vitaanza vibla vya dua, mwisho vitaingia vibla vya nini sasa? Mtasogea.
Tumefahamiana? Kwa hivyo nayo ina mashaka yake. Hayo yapo. Hatari. 196, alimtinau an istibdari jihati allati fiha ba'dhu salihina, kujizuia kuyapa mgongo baadhi ya maeneo ambayo wako watu wema, kama vile tuna darsa huku, kazi kwa nani? Kazi kwa fulani. Bora tuelekee kule, tusiwe mgongo. Inakuwa tena sasa kama mnaifanya kanuni hiyo, nayo katika vitabu hivyo vimetajwa. Kurasa 197, qasdu quburi al-anbiya wa salihina liduai indahum rajaa alijaba, kuyakusudia makaburi ya manabii na watu wema kwa ajili ya kuomba pale penye makaburi yao kwa kutarajia kwamba itapokewa, kwa ni miongoni mwa maeneo ambayo dua zinakwenda haraka penye makaburi ya manabii na watu wema. Si kweli eh? Ipo eh? Ndio nakwambia kila mmoja sasa na uzoefu wake, wanaona kwamba kuomba maeneo mengine haitokubalika, bora tusogee. Au unasema olewe au bububu kwa Sharifu Musa. Yapo hayo tunayajua. Wacha Malindi kule Bamnara. Si nakwambia ni mimi utotoni mwangu katika kucheza kwangu nilikuwa naamka asubuhi na gongo refu jembamba hivi fito, alafu natafuta ubani wa Orbit ule. Nishakula nao tangu jana juzi na uweka. Nikifika na ugandisha kwenye ncha. Nikifika kwenye kaburi ile napenyeza na gusisha, pana pesa pale senti 50 yule sungura zamani. Senti 5, senti 20, senti 10. Alafu nazivuta kidogo kidogo natia mfukoni. Nilikuwa napata, alhamdulillah, uchumi ulikuwa mzuri eh? Watu wanakwenda watupa pesa zinakaa pale mwaka mzima. Mpaka kama anakuja mtu kusafisha ndo afungue azipate. Mimi nilikuwa ningezifuata asubuhi mapema alfajiri kama Jumapili hivi, alafu naanza kwenda Forodhani kutumbua urojo na nini enzi hizo. Umekula sana pesa za makaburini. Kwa hivyo watu wanafanya kwa kutabaruku na nini, wanatoa sadaka kwenye kaburi. Hata serikali inakataza kwa sababu ni namna ya kuzitupa pesa, na zinaweza zikaoza zikaharibika, au hata kama zimebaki pale salama utazizuia zisizunguke kwenye uchumi wa nchi. Ni kosa hata katika uchumi, lakini wao ndio walifanya biqasdi tabarruk, kwa kusudia kupata nini hiyo tumesema. Asoma kitabu Al-Qaidatul Jalia ukurasa wa 17, 126, 127, Radu al-Bakri, kitabu cha kumridu Bakri ukurasa wa 27, ukurasa wa 57, Ar-Raddu ala al-Ahnafi al-Akhnai ukurasa wa 24, Al-Ikhtiyaratul Ilmiya ukurasa wa 50, Al-Ighatha ukurasa wa 11, wa 20, wa 202 na 217. Zote huko vitabu mbalimbali vimetaja mambo haya. Kipengele cha 198, qasdu li salati inda, kuyakusudia halafu mtu akasali hapo kwenye kaburi. Ar-Raddi ala al-Akhnai, soma kitabu kinamjibu Akhnai ukurasa wa 124 na Al-Iqtida ukurasa wa 139. Kipengele cha 199, qasduha li salati ilaiha, kwa ajili ya kusali kuelekea makaburi ya Radu al-Bakri, soma kitabu hicho 71, Al-Qaida al-Jalia ukurasa wa 125 na 126, Al-Ighatha juzu ya kwanza ukurasa wa 194 mpaka 198, Al-Khadimi kitabu ala tariqati juzu ya 4 ukurasa wa 322. Vile vile yameelezwa hayo kwa kirefu. Ma reference makubwa makubwa mengine sijui kama yamo ndani ya mitandao au bado ni zimebakia vile vile hard copy mpaka ukazitafuta. Kipengele cha 200, qasduha lidhikri walqiraati wasiyami wadhabhi, kuyakusudia makaburi kwa ajili ya kufanya dhikri, kusoma Qur'ani, kufunga na kuchinja. Soma al-Iqtidha ukurasa wa 181 mpaka 154 au pia ukurasa wa 154. Kipengele cha 201, atawassul lillahi ta'ala bilquburi, kujifikisha kwa Mwenyezi Mungu kwa makaburi, yani impitie carry off. E bwana, tufikishie kwa Mwenyezi Mungu jambo hili, si hatuwezi kumwambia akamnongoneze huko. Na namna yote ile wanao justify ya tawassul kwa makaburi na watu waliokufa. Al-Ighatha juzu ya kwanza kurasa 102, 202 na 217, As-Sunan ukurasa wa 10 yameelezwa. Kipengele cha 202, al-iqsamu bihi ala Allah, kuyaapia makaburi kwa Mwenyezi Mungu. Na apa kwa kaburi hili wallahi, unalifanya ile kaburi sehemu ya kiapo, nalo ni tatizo. Tafsiru Sura al-Ikhlas Ibn Taymiyyah, angalia tafsiri ya Sura al-Ikhlas Ibn Taymiyyah katika ukurasa 174. Kipengele cha 203, an yuqala lilmayiti au alghaibi min al-anbiya was-salihina, isemwe kwa ajili ya maiti au asiyekuwepo katika manabii na watu wema. Udu Allah, muombe Mungu, Au is'alillah ta'ala, au muombe Mungu. Alqaida, soma kitabu hicho ukurasa wa 124, ziaratu kuburi lahu 108, kutembelea makaburi 109, radu ala al-Bakri ukurasa wa 57. Yani unamwambia yule maiti aombe kama alivyokuambia, tuombee, sema na Mwenyezi Mungu huko. Yani kama vile Mwenyezi Mungu sisi hatusikii, tuko mbali. Wakati Qur'an nasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha salaka ibadi anni fa inni ujibu da'wata da'i idha da'ani. Ziko wazi kabisa hizo aya. Ukurasa wa 331, ukurasa wa 331, kipengele cha 204, al-istighathatu bil mayyit minhum, kuomba uokozi kwa maiti kutoka kwao, kakaulihim, kama kusema kwao, ya sayyidi fulani, bwana wangu fulani, aghithni, niokoe, wansurni ala adui, na uninusuru kwa adui wangu. Hata baadhi ya Shia wanalitumia hilo kwa Ali, ya Ali madad. Nini? Nini? Wao wanamuita Ali, ya Ali madad, kisha kufa Sayyidina Ali. Wasema ya Ali nisaidie. Sasa wanaulizwa Ali gani? Maana Ali ndo hawa wapo tele. Wanakusudia Ali bin Abi Talib. Ya Ali madad, naye kisha kufa. Halafu hata kumuita mtume hawamwiti, maana wao wamezidi, wanasogea kwa Ali. Na wako watu wa tarika waliopitiliza wakasema ya Abdul Qadir, wanamtaja Abdul Qadir Jailani, ya Jailani, Madad Jailani, nisaidie, na mambo kama. Kwa hivyo inafika mahala linakuwa jambo tena silo. Alqaida, kanuni au kitabu hicho, kurasa 14, 17 na 124. Aradu al-Bakri, kumjibu Bakri, kurasa 30, 31, 38, 56, 144 na Sunan 124, yote yameelezwa. Kipengele cha 205, i'tiqadu anna al-mayyita yatasarrafu fil umuri duna Allah, kuamini kuwa malaika anaweza akafanya mambo, maiti anaweza akafanya mambo kinyume cha Mwenyezi Mungu. Yaani yule maiti ana uwezo, kama Mungu kakupa ulemavu, maiti anaweza kuuondoa huyo, kisha kufa lakini anaweza kuondoa ulemavu. Kakupa upofu, anaweza kuondoa upofu. Maiti kakupa maskini, nani Mwenyezi Mungu akakupa maskini, maiti anaweza kuondoa maskini. Hizo itikadi namna hiyo, kama vile ana uwezo wa kufanya mambo. As-Sunanu, tazama kitabu cha Sunan kurasa 118. Kipengele cha 206, yote yanakatazwa. Al-ukufu inda al-qabri, kufanya itikafu kwenye kaburi. Walmujawaratu indau, na kukaa jirani na kaburi. Soma kitabu cha Iqtidha ukurasa 183 na 210. Al-khuruju, kipengele cha 207, min ziyarati al-maqabiri allati yu'adhimuna ala al-qahqari, kuondoka kwenye makaburi, ziara makaburi wanaoyatukuza kinyume nyume, kwamba ukiondoka uondoke. Hajaiona mpaka sasa hivi wewe eh? Hebu leta hicho kitabu au tayari? Kuondoka kinyume nyume, anarudi kinyume nyume kaburini, hawezi kwenda hata kwa mganga. Wakati mwingine unaambiwa kwenda kwa mganga, ukiondoka hapa uondoke kinyume kinyume nyume, usikipe mgongo kibanda ukijumba cha mganga kile au zawiani, uondoke kinyume kinyume nyume. Hata ya makafara unaambiwa piga kafara nazi njia panda, alafu uondoke kinyume kinyume nyume. Mahmud anayejua vizuri hiyo kuondoka kinyume nyume, au hayupo Mahmud Shaltut? Hayupo. Haya, nayo hayo qahqari maana yake kinyume nyume. Soma kitabu cha Madkhal juzu 4 ukurasa 238 na Sunan ukurasa 69. Kipengele cha 208, qaulu baadhi al mudarwishina, baadhi ya watu wanaodai kuwa ni madarweshi, alwafidina ila almuduni, wanaokwenda katika miji, likhususi ziarati kuburi, kwa makhususi ya kutembelea makaburi, man biha waliomo min alawliyai wal amwati, katika mawalini waliokufa, inda iradati alaubati ila biladi, wanapotaka kurudi, auba ni kurudi katika miji yao, wanasema alfatiha lijamii sukani hadhihi albaldati, tunapiga fatiha kwa ajili ya wakazi wa mji wote huu, sayyidi fulanun wa sayyidi fulani, bwana wangu fulani na bwana wangu fulani. Wayusamimu, wanawataja majina yao, wayatawajahu ilaihim, wanawaelekea, wayushiru, na wanaashiria, wayamsahu wajahu, na anapangusa uso wake minu katika kufanya hivyo. Ukurasa wa 69 kaeleza nayo hayo hayamo, yamebuniwa. Ukurasa wa 209, kauluhum assalamu alayka ya wali Allah, amani ya Mwenyezi Mungu kwako ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Al-Fatihatu ziyaratan fi sharafi nabii, ziyadatan, kwa ajili ya kuongeza utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal arba'ati al-aqtabi, na wale pembe Nne za ulimwengu, wal anjabi, na wale wenye kuleta mambo, wal autadi, na vile vigingi, wa hamalatil kitabi, na wabebeshwa kitabu, wal aghwathi, na wale waokozi. Wanataja watu ambao wana madaraja wamewapa wao Mwenyezi Mungu hata hakuyataja. Washabi silsilati, na watu wa msururu, washabi taarifi, na watu wa utambulisho, wal mudarakina bil kauni, na wale ambao wanawahiwa katika mambo ya ulimwengu, wasairi auliya illahi, na vipenzi vya Mwenyezi Mungu wote, ala lumumi, kwa ujumla, kafatan, kwa pamoja, jamaan, kwa pamoja. Ya hayu ya qayyum. Wa yaqra'u al-Fatiha, atasoma al-Fatiha, wa yamsahu wajhahu, atapangusa uso wake, biadai, kwa mikono yake, wa yansarifu bidhari, na ataondoka kimgongo mgongo, minu, kutoka eneo hilo. Hilo nalo ingawa kwetu sijaliona kama limefanyika, lakini anasema yapo katika ulimwengu baadhi ya maeneo, kwa hivyo yanakatazwa. 210 rafu al-qabri wal binau alayhi, kunyanyua makaburi na kuyajengea. Soma kitabu cha Iqtidha ukurasa 63, tafsiru sura al-Ikhlas ukurasa 170, Safaru Saada ukurasa wa 57, Sharhu Suduri li Shaukani ukurasa 69 66, Sharhu Tariqati al-Muhammadiyya juzu ya kwanza ukurasa 114 mpaka 115, kaeleza yote. Kipengele cha 211 at-tawsiyatu bi an yubna qabrihi binaun, kuweka wasia kwamba kaburi langu nijengewe jengo juu yake. Al-Khadimi ala tariqati al-Muhammadiyya, tizama kitabu hicho juzu ya 4 ukurasa 326. Kipengele cha 212 tajsisul quburi, kuyapaka chokaa makaburi. Al-Ighatha, soma kitabu cha Ighatha juzu ya kwanza ukurasa 196 mpaka 198. Al-Khadimi, soma kitabu hicho ala tariqati juzu ya 4 ukurasa 324, habari za kuyapaka chokaa makaburi, kuyaremba. Kipengele cha 213 naqshu ismi almayiti, kuliandika jina la maiti, wa tarikhi mauti ala alqabri, na tarehe ya kufa kwake kwenye kaburi. Almadkhalu, hili halina ubaya sana, lakini halikuwa likifanywa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala zama za masahaba wala matabina. Lakini kusema amefariki tarehe fulani tarehe fulani halijawa na ubaya wa hivyo, kwa sababu halipelekei kuabudu, labda litapelekea watu kufanya hauli kwa tarehe ile, umenifahamu, kuweka zile kumbu kumbu. Lakini pia halikuwa likifanyika katika khairul quruni, katika karne bora. Kwa hivyo ndio maana pia kaliingiza katika orodha yanayokatazwa, yaliyozuliwa, manake yamebuniwa, hakukuwa na utaratibu huo. Lakini ukilitizama halina uzito mkubwa wa kukupeleka kwenye jambo la makosa, kwani kuandika tarehe kwenye kaburi la aliyekufa itakupeleka kufanya nini? Baba wawili, wewe unaliona linaweza kukuletea kitu gani? Lakini ndio wao hawakuwa wakifanya, tunakubali. Kwa hivyo yeye analichukulia kuwa si jambo lilikuwa likifanywa na mtume wala masahaba wala nani kuandika. Mtume kazika watu chungu zima, hakuandika tarehe zao, na yeye kazikwa haikuandikwa tarehe yake, na makhalifa wamezikwa hazikuandikwa tarehe zao za kufa wala nani kwenye hayo makaburi. Asoma Al-Madkhal juzu ya 3 ukurasa 272. Adh-Dhahabi fi Talkhis al-Mustadrak. Dhahabi huyu aliyotuandikia kitabu chetu tunachotaka kusoma baadaye hiki katika Mustadrak. Al-Ighatha juzu ya kwanza kurasa hizo, Al-Khadimi ala Tariqati juzu ya 4 kurasa hizo, Al-Ibda ukurasa huo, na Al-Mas'ala yako katika masala 128 katika kipengele cha kwanza mpaka cha 6. Haya ya 214 binaul masajid wal mashahidi ala al-quburi wal athari, kujenga misikiti na mashuhudio katika makaburi na athari zake. Yani mashuhudio pengine zawia au pengine banda hivi la watu kwenda kukaa, ikiletwa karamu watu wanakula kidogo, alafu kaburi limo humo, kulijengea eneo lile kaburi ukazuia space yote, ikiwa utafanya msikiti, ikiwa utafanya madrasa, ikiwa utafanya zawia la kuleta dhikri, ikiwa utafanya mahala tu pa kukutana. Tafsiru Surat Al-Ikhlas Ibn Taymiyyah Al-Iqtida namba hizo, Ar-Radu ala al-Bakri na Al-Ibda'u kasema. Kipengele cha 215 ittikhadhu al-maqabiri masajida bisalati alaiha wa inda, kuifanya misikiti makaburi kuwa misikiti na kusali juu yake na hapo penye makaburi. Yani palikuwa hapana msikiti, pana kaburi, alafu nyewe mnakuja mnajenga msikiti pale penye kaburi. Maana kuna mambo matatu hapa. Moja ni kwamba palikuwa kaburi, halafu mnakuja kugeuza msikiti. Na palikuwa msikiti, halafu mnakuja mnazika ndani yake. Hili jambo la pili. Na jambo la tatu, kaburi lilikuwa jirani ya msikiti, mnautanua msikiti alafu kaburi linaingia. Hizi kesi ngapi? Tatu. Na kila kesi moja ina utaratibu wake na hukumu yake. Hili la kuutanua msikiti kaburi likaingia ipo kidogo nafuu, inategemea limeingia kwa upande gani, na nyie mkisali mnakaa nalo vipi. Lakini mkiweza kuliepuka ni bora. Na chanzo chake ni kuwazika watu karibu tu na makaburi.
Karibu na misikiti. Kama mimi hapa mfano nife, alafu watu waseme basi Sheikh Msaba akafundisha sana, tumzike hapa kwenye magari hapa. Linkazikwa pale. Halafu miaka na miaka patanuke hapa msikiti utakiwe kuwa mkubwa, linakwenda hivi kaburi litaingia msikitini. Umeelewa? Kwa hivyo ile kumpeleka karibu na msikiti wanazoona sema ni karaha, kwa sababu itakapokuja fikra ya kutanua msikiti itakuja tena tatizo la kuutanua msikiti, kaburi likaingia wapi? Msikitini. Likitokea basi limetokea, lakini msilipange hilo. Lakini lile la kwamba makusudi kabisa mnaliingiza ndani ya msikiti, au pahala mnajua pana kaburi mnakwenda kuujenga msikiti, hili tatizo kubwa. Zote hizo anazizungumza. Tumefahamiana eh? Hatari. Nilizungumza hiyo kidogo katika redio moja hivi kuhusu kwa nini kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam linaonekana limo ndani ya msikiti hivi sasa. Majibu lake, kaburi lile halikuwa ndani ya msikiti. Msikiti ulipotanuliwa likalazimika kuingia ndani ya msikiti. Na masahaba walizozana juu ya wapi azikwe Mtume. Wako waliotaka kuwa akazikwe Baqii, wengine wakapendekeza azikwe labda Uhud au wapi mbali kidogo. Hao watu wakasema azikwe hapa hapa karibu, hapa hapa karibu kwenye nyumba alofia. Ndio sasa ikapata nguvu ile ya kuzikwa pale karibu. Sasa matokeo yake kutanua msikiti, limekuja tena tatizo la kwamba kaburi limeingia wapi? Msikitini. Kama ingekubaliwa ile rai ya wale wengine kusema azikwe mbali kidogo au hata hapo Baqii, si mbali na msikiti, lakini bado haijafika mahala msikiti ukachukua eneo la makaburi. Umesogea ule msikiti kwa kutanuliwa, ikawa ukitoka tu unakuta makaburi hapo, lakini si kwamba yameingia ndani ya msikiti. Na kama angezikwa Uhud ndio mbali kabisa. Hakukuwa na namna ya kumpeleka Maka, kwa sababu kwanza Maka ni kilomita 360 kutoka Madina, na wakati huo watampeleka kwa njia gani? Angeoza njiani. Halafu pia kuna hoja ya kusafirisha maiti nayo. Kwa nini apelekwe? Ingawa Maka ilikuwa ishakombolewa, kwa sababu ilikuwa nalo tatizo jingine. Changamoto zilikuwa nyingi. Hatari. Soma dafnul mayyit fil masjidi au binai masjidin alayhi, kumzika maiti ndani ya msikiti au kujenga msikiti juu ya kaburi. Islahul masajidi, soma kitabu hicho, ukurasa huu hapo, na masala soma hayo hapo. Istiqbalul qabri fi salati, kuelekea kaburi katika sala, ma istidbari al-Kaaba, na kukipa mgongo kibla. Hii kubwa. Sasa ziko sala unalielekea kaburi halafu unakipa mgongo kibla. Sala gani hiyo? Kwa sababu sala sharti lake sisi tunasema ni kuelekea nini? Kibla, eh? Isipokuwa hawa wamekuja jamaa zetu kidogo salafia wameanza kupunguza siku hizi kuelekea kibla, eh? Wao wanasema ukiwa na dharura ndani ya sala unaweza kugeuka. Kama mfano umesali hapa, imamu kishatoa salamu, unageuka, afu unakwenda zako mguu mosi, mguu pili, mguu tatu, mguu nne, mguu tano, mguu sita, unazunguka kwenye nguzo hiyo, unaendelea na sala yako. Sisi kwa miaka mingi tumeambiwa ukishageuka ukakiacha kibla sala shabatilika. Wao wanasema hata bado ndo kwanza. Na kama kuna mtoto mdogo unaweza kumwambia hebu nipishe kidogo, nataka kumalizia sala yangu. Utakuja kuyaona. Mimi kwa macho nishaanza kuyaona baadhi yake. Kwa macho nishaanza kuyaona baadhi yake. Sijaona katika ukamilifu wake. Humu humu nishaona. Humu humu mtu. Mimi nasali pale kawaida na kiti naweka pale. Sasa mtu hapa kazidiwa, kaja sala kishachelewa rakaa mbili, imetolewa salamu, kanyanyuka mguu mosi mguu pili, kaenda kakaa kwenye hicho kiguzo hicho, anaendelea kusali pale pale. Kisha kigeuka kibla, wala haoni kama imebatilika sala. Ndio tayari washakuwa na fatwa hiyo. Sasa itatokea nipishe, si ndio mwanzo? Habari gani ndio mwanzo wa kujuana? Yanakuja tu kidogo kidogo. Sisi tunasema haya maksudi sababu tunaweza kuondoka duniani, wengine waliopo hapa mkawa mmebaki, mkaja mkaona akasema Sheikh aliwahi kusema hili kwamba atafika mahala hata nipishe, kwa sababu ikiwa sala ushaanza kuiondolea nidhamu yake, inaruhusiwa kuondoka, inaruhusiwa kwenda hapa, sasa utakuja na kusema. Ndio yule jamaa yako Mmanga wa Mwera alikuwa na duka, halafu anasali hapo dukani. Allahu akbar, akija mtoto nini mamtuma maandazi, weka senti 5, chukua andazi moja. Allahu akbar, subhana rabbil azim, anaendelea. Alikuweko. Sasa watakuja nao, yuko dukani anasali sunna, ukija nini umetumwa nini majani ya chai shilingi 500 weka hapo, chukua hapo ndogo. Allahu akbar, anaendelea. Sababu ukisha kuanza kuiondolea heshima zake sala, utafika tena kuiondolea na heshima nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Tumeelewana eh? Itafika. Au imamu anasalisha haijui sura, bwana nipishe bwana.
Nipishe. Sura hiyo hujahifadhi vizuri. Anasogea na kutoa, anaendelea pale pale, mnaendelea kama daladala tu. Haya, twendeni. Ittikhadhu alquburi idan, kuyafanya makaburi yana sikukuu zake maalum. Hii sana kwa Mashia, kwa sababu Mashia wao wana siku, wana maulidi na khitma ya kila imamu katika maimamu 12. Milade Fatima, wafate Fatima, milade Ali, wafate Ali, milade Hasan, wafate Hasan, milade Hussein, wafate Hussein, zote wanazo. Kwa hivyo wana siku ya maulidi ya Bibi Fatima kuzaliwa, wana siku yake ya kufa, wanafanya huzuni. Sema ndo hazina nguvu sana, lakini zimo kwa. Kwa hivyo inakuwa tena kwenda kwenye kaburi ndio inakuwa siku yake maalum, inakuwa kama sikukuu. Kwa hiyo ukitengeneza kalenda itakuwa ina maholiday kibao, siku ya kuzaliwa nani, siku ya kufa nani. Msikasirike. Itikhadhul quburi idan, kuyafanya makaburi kuwa ni sikukuu. Yaani kuna sikukuu maalum za makaburi. Haya wanayo sana Wakristo. Sana wanayo Wakristo, wanayo sana. Na wanasiasa, kwa sababu wanafuata taratibu za Kiingereza, za Kimarekani, za Kifaransa, za Kijerumani, utakuta tena zile siku za kufa wale viongozi zinafanywa ni siku za sikukuu katika nchi. Haya. Kwetu sisi kwenye dini haipo. Minu ikiwemo, soma kitabu hicho cho vile vile Al-Ighatha na kitabu Al-Ibdai na Waraji al-Faqra. Narudi tena kwenye masala kitabu hichi katika kipengele hicho hapo. 219 ta'liqu qindilin, kutundika kandili ala kabri liyatuhu fayazuru, ili wamtembelee wamfanyie ziara. Ile siku yake maalum ya ziara, tangu usiku inakwenda kutundikwa kandili au karabai linatoa mafuta. Anaambiwa mzee, amka amka, kesho asubuhi wanakuja jamaa. Kwa hivyo linawaka taa kwenye ile kaburi usiku kucha mpaka asubuhi. Na wengine kama makaburi yao yako karibu na msikiti wanayaunga na switch na balbu ya umeme unakwenda kule. Alafu wakishatoka kufanya ziara, wakati mwingine usiku wanamwashia taa, pap, mzee usikae kiza, taa wanamwashia taa. Haya makaburi yatakiwa kukaa kiza. Soma vitabu vilivyotajwa: Al-Madkhalu, Al-Ighatha, At-Tariqa Al-Muhammadiyya, Al-Ibda'u, Al-Masalatu Musharu Ilayha Anifan, na masala tutangulia fakra lam. Kipengele cha 220, nadhru zaiti wa sham'i li israji qabrin au jabalin au shajarat. Kuweka nadhiri ya kutoa mafuta au mshumaa kwa ajili ya kuliwashia taa kaburi au jabali au mti. Haya mengine hayahusiani sana na somo, kwamba mtu anaweka nadhiri kwamba nimeweka nadhiri nitanunua mishumaa 10 na itakwenda kuwashwa mmoja baada ya mwingine mpaka imalizike kwenye kaburi fulani, au nitapeleka karabai nitajaza mafuta mpaka itawashwa mpaka yamalizike, ndio nakwenda kuchukua karabai yangu. Nadhiri hayo nayo ni mambo ya ajabu ajabu. Au wameongeza wengine, anaweka nadhiri itawekwa kwenye mlima au itatundikwa kwenye mti tu mpaka yamalizike. Nayo hayo yako mambo yamezuliwa, hayana nafasi katika dini. Soma vitabu vilivyotajwa. Qasdu ahli al-Madina ziyarat al-qabri nabawi kullama dakhalu al-masjida, watu wa Madina kulikusudia ziara la kaburi la Mtume kila wakiingia katika msikiti, wakharaju na kila wakitoka. Mimi nimekaa Madina miaka 3, wanakutizama wale watu, wakikuona we kila ukija unatembelea kaburi la Mtume, kila ukitoka msikitini unatembelea kaburi la Mtume, wanakuambia a fanya, lakini sio usiweke desturi kwamba ukija msikitini lazima ufanye ziara, ukitoka lazima ufanye ziara, wanakukataza. Siku moja wali notice mimi nilikuwa kila siku ya Ijumaa nakwenda kusali Masjidi Nabawi, basi nakwenda pale saa 5:30 6 kasorobo, nikifika naanza na ziara, alafu ndo naingia msikitini, na nikitoka nalipiga chabo kidogo jicho lile, alafu namsalimia bwana mkubwa, unikumbuke huko namsalimia. Basi askari mmoja alikuwa na zamu mara kwa mara akanigundua, akasema la tatakhidh hadha ada, usilifanye jambo hili ni desturi. Araka kila yawm aljumaa tusallimu ala alqabri, kila yawm aljumaa tazuru an-nabi, kila yawm aljumaa la la zur watruku ziara, zur watruku ziara, fanya wakati mwingine acha, fanya. Hawataki ile kufanya desturi. Nikamjibu lakini nikamwambia mimi bwana ni mtu mgeni, nimekuja hapa sina muda mwingi wa kukaa, kwa hivyo nafanya ziara nyingi kadri nitakavyoweza. Watu wanaoishi hapa wanapata nafasi ya kufanya ziara maisha yao yote, mimi hapa na muda mfupi tu.
Kwa hivyo bora nifanye nyingi ili nikiondoka hiyo tena sizipati. Akacheka mwenyewe, anta tahtaja alayya, unanijengea hoja wewe. Ala kule hali. Kwa hivyo wakazi watu wa Madina naambia sio wageni. Wageni kama anakwenda pale siku 7 akasema kila siku mimi nitafanya ziara, ndio kwa sababu ataondoka baada ya siku 7, anajua lini atarudi tena Madina. Lakini yule mkazi wa pale siku zote yupo. Kwa hivyo asifanye desturi ya kila siku. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Yaani kwa wageni angalau kidogo. Yeye alifikiri labda mimi ni mkazi wa pale na permit ni kumbe mimi mwanafunzi pale. Nayo permit ya mwanafunzi haikuweki sana. Kwa hivyo ndio hayo. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Kullama dakhalu masjid wa kharaju. Lakini kasema qasdu ahli almadina, wakaazi wa mji wa Madina wasifanye, sio wageni. Wageni na wafanye kwa sababu wataondoka tu baada ya muda mfupi. Kwa hivyo wale hata kila siku akifanya ziara si tatizo. Soma vitabu vilivyotajwa, Raddu ala al-Akhnai na Ashifau, manamba mengi kweli kweli. Huququl Mustafa lilqadhi Iyadh, haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Qadhi Iyadh, na al-masala mutaqaddima, na masala tutangulia katika fakra ya 10. 222 asafaru ziarati kabri, kufunga safari kwa ajili ya kutembelea kaburi la Mtume tu, hii haitakiwi. Unakwenda kutembelea msikiti alafu kaburi linafuata. Isiwe makusudio yako ni nini kaburi, makusudio yako ni msikiti na kwenda Madina, alafu kaburi litakuwa. Kaburi sio linalokusudiwa, msikiti ndio unaokusudiwa. Ile kaburi ni by the way, kwa sababu wakati wa Mtume sallam so watu walikuwa wanakuja kufanya ziara katika msikiti, kwani walikuwa wanakwenda kaburi kwake naye hajafa bado. Kaburi linakuwa impitie tu. Ni kama vile mtu anakula pilau si kwa kukusudia kachumbari. Kachumbari sio inayokusudiwa, inayokusudiwa ni nini? Ni pilau. Tena kachumbari ije tu. Isiwe sasa umeletewa pilau na kachumbari unasema hii pilau weka pembeni, mimi shida yangu hii kachumbari. Utakuwa mwenda wazimu. Kwa hivyo msikiti na mambo ya Kiislamu ndio lengo, na Mtume salam yumo katika orodha, lakini asifanywe yeye lengo katika ziara yake ya kaburi. Ndio anachosema ziaratu sallam fi shahri Rajab, kumtembelea Mtume katika mwezi wa Rajabu tu, ikawa wewe ziara yote unaifanya mwezi wa Rajabu tu, hilo kalikataza. Saa ngapi sasa hivi? Hebu tazameni muda. Tusije tukaendelea na kitabu kimoja alafu bado tunayo nafasi mpaka 1:30 tushuke, tunaweza tukamaliza leo. Halafu 224 atawajuhu ila jihati alqabri sharifi, kuelekea katika upande wa kaburi tukufu la Mtume, inda dukhuli almasjid, wakati kuingia msikitini, walqiyam fi, na kusimama baidan bali anil qabri bighayati alkhushu'i, kwa ukomo wa unyenyekevu, wadhi'an yaminahu ala yasari, akiweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, kaannahu fi salati, tafkiri na sali. Undhuru albid'a, angalia bid'a, ukurasa wa 194. Yani akifika kwanza penye kaburi la Mtume anafunga hivi, halafu tena ndo anaingia msikitini au anakwenda kuswali. Ndo kama ile ya maulidi. Kwenye maulidi unafikiri anafunga mikono, ya nabii salamu alaika. Siku moja mmanga mmoja alikuwa maulidi baadhi akasema hivi, ya nabii salam, hakufunga mikono. Akasema mbona ufungi mikono? Akasema ana ibadhi ya akhi, mimi ibadhi sifungi mikono, nyie sunni mnafunga. Kwani ile ni swala? Ile si swala. Lakini kile kitendo cha kufunga mikono kinashabihiana na kitendo cha nini? Cha sala. Sasa kwenda kufunga mikono penye kaburi inakuwa kama vile unafanya ibada, unaanza kushabihisha baina ya kuswali na baina ya kutembelea nini? Kaburi. Kwa hivyo hilo nalo anasema si jambo la sawa sawa. Imefahamika mpaka hapo eh? Hatari. 225 sualu sallam al-istighfara wa qira'atu ayati walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka, Surat Nisa al-aya raddu ala. Soma vitabu hivyo. Kumwomba Mtume akuombee msamaha. Mtume niombee msamaha kwa madhambi yangu niliyoyafanya. Halafu unasoma aya walau annahum, na ingekuwa wao idh-dhalamu anfusahum ja'uka, pale walipozidhulumu nafsi zao wakakujia, fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul, wakamuomba msamaha Mwenyezi Mungu na mtume akawaombea msamaha. Ndio, lakini mtume anaomba msamaha akiwa yuko hai, anaomba msamaha kisha kufa. Na hata hiyo shafaa kwani anaifanya kaburini, si baada ya kufufuliwa? Akifufuliwa atakuwa kapewa uhai, lakini kipindi cha kufa kwake hana kazi ya kuombea watu msamaha. Wewe unamwambia akuombee msamaha wakati yuko kaburini. Kwa hivyo unalipeleka neno jambo mahala sipaki. Kwa hiyo nayo hiyo sio. 226 atawasulu bi sallam, kufanyia tawasuli na mtume kwenye kaburi, hilo nalo lina tatizo. Ndo yule aliyotunga ya khaira man dufinat fi turbi a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi fida'un liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudu wal karam.
Ya akramal khalqi mali. Alitunga pale pale penye lile kaburi, kwamba unamwambia akuombee pale na nini na ghasia na mambo kama hayo. Hayo yote nayo hayapo. Lakini wakati huo walikuwa wanasimamia Waturuki alipotunga leo Waturuki wameruhusu. Aliqsamu bihi ala Allah, kumwapia Mwenyezi Mungu kwa kutumia jina la Mtume. Na apa kwa Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya mtume huyu nitafanya jambo fulani, unakwenda kuweka ahadi pale penye kaburi, nalo limekatazwa. Alistighatha bihi min dunillahi, kumuomba Mwenyezi Mungu dhidi ya Mwenyezi Mungu. Mtume niokoe, nimekuja kwako mimi, nimetoka huko nilikotoka, nimetumia pesa chungu zima zaidi ya milioni 1 kufika hapa, na visa ilikuwa shida kwa kweli, kwa taarifa yako, Wasuudi wakorofi hapa, pasipoti hii hapa nakuonesha kama hujui, nimekuja hapa mimi na shida zangu, hebu tusaidie kidogo tuokoe na matatizo. Hiyo si kazi yake, kishakufa kazi yake anasubiri kiyama afanye kazi ya shafaa, sio pale. Qat'uhum shu'urahum, kukata nywele, waramyuha, na kuzitupa fil qindili, katika kandili kabiri iliyokuwa kubwa, alkaribu min turbati nabawia, karibu na mchanga wa Mtume. Enzi hizo palikuwa pana kandili, siku hizi hapana kandili. Kwa hivyo ina maana watu wanakata nywele, anakuwa nazo akiba kwenye mfuko nywele zake, alafu akifika anazitupa kaburini. Anasema nimekuletea nywele zotambue, mimi niko pamoja na wewe, tuko pamoja mzee. Unachukua unaweka unamtupia zile nywele. Umeona mambo haya? Nayo vile vile ni katika mazushi yaliyotengenezwa. Toba ya Rabbi. Soma kitabu cha Al-Bidai fi Madhari al-Ibtidai, uzushi katika madhara ya kuzua, kwa namba hizo hapo, na kitabu Al-Ba'ith ukurasa 70. Atamassu bil qabri sharif, kujipangusa na kaburi la Mtume. Soma kitabu Madkhal Sunan na Ibda. Tushasema anapangusa kichwa pale, kipaji Binadamu nyi. Manake mimi ni umma hatujui manake nini, lakini katika orodha ya hayo hayo mambo yanayofanyika ya kubusu kwenye ile kaburi, haifai kwenda kubusu kaburi. Atawafu bi, kulizunguka kaburi, tushaisema kule nyuma. Majmuatu Rasaili Kubra kwa namba hizo hapo, Al-Madkhal kwa namba, Ibdaa Sunan, Ba'ith, vyote tumesema. Ilsaqul batni, kugundisha tumbo, wadhari na mgongo, bijirali kabri sharifi, na ukuta wa kaburi, tushasema kule nyuma. Kuliweka tumbo lake, kuweka kiuno, Kama mtu ana kiuno kikubwa, Mtume niombee kipungue. Ana kitambi unaliona dude hili limefika hapa, hebu fanya kidogo maarifa lishuke. Ndio ngakwambieni mengine yatakuwa ya kihuni sasa, kama anabusha je, ataligusisha pale liondoke. Ukiwaachia binadamu kitu kidogo atakwenda kufanya jambo kubwa. Mwingine kipara kiote, nywele hichi, ya Rabbi ziote, Mtume niombee ziote. Sivyo, yote hayo yanakatazwa. 234 wadhul yadi ala shubaki hujrati, kuweka mkono katika dirisha la chumba alqabri cha kaburi sharifi. Wa khalfi ahadihim, na mmoja wao nyuma yake, bidhalika, katika hiyo, biqauli, kwa kusema, wa haqi alladhi wadha'ata yadaka ala shubaki, kwa haki ya yule ambaye umeweka mkono wako katika dirisha lake. Wa qulta, na ukasema, ash-shafa'ata ya Rasulullah, naomba maombezi yako mjumbe Mwenyezi Mungu. Maombezi hayaombwi kwenda kushika kaburi, yanaombwa kwa kufanya vitendo ambavyo Mtume salamu anaviridhia, ndio atakuja kukuombea, sio kwenda kushika kaburi lake. 235 italatul qiyam inda al-qabri nabawi, kurefusha kusimama katika kaburi la Mtume, liduai li nafsi, kujiombea, mustakbilan al-hujra, akikielekea kile chumba alichokuwa kikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana ndio hapo hapo alipozikwa kwenye chumba alichokuwa kikaa na Bibi Aisha. Yeye unakaa muda mrefu, ndio maana kwambeni wale askari wakikuona unaomba pale, kwambie hadha laysa bimaqami dua, hapa si mahala pa kuomba dua, nenda kaombe dua kule, hapa salimia uondoke. Si kosa kubwa kuomba dua penye kaburi, lakini ukiwaachia watu watafika mahala wataanza kuona anayeombwa ni nani aliyelala pale, na tutafika kwenye shirki. Ndio maana wanazuia. Imefahamika? Haya bwana, soma vitabu vilivyotajwa. Kipengele cha 236, takarubu ila Allah bi akli tamri as-sayhani fi rawdhati sharifati baina al-qabri wal minbari, kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kula tende zinaitwa saihani za aina maalum hizo, fi rawdhati sharifati, katika eneo la raudha tukufu, baina al-qabri wal minbari, baina kabri na mimbari. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema baina baiti wa mimbari rawdhatun min riyadhil janna. Kasema maneno hayo sahihi kabisa. Baina nyumba yangu na mimbari yangu naona ni bustani katika bustani za pepo. Yani tuseme kama banda lile pale, lile liloko kwa hapo mwanzo ndio ilikuwa nyumba yake anakae na Bibi Aisha. Kwa hivyo akishatia udhu anakuja zake msikitini, anapita hapo, anaingilia mlango sana, mlango wa mbele kama pale ndio anapoingilia. Sasa akasema kutoka pale nyumbani kwangu mpaka kufika kwenye membari yangu ino panda kutoa khutba, hapa ni eneo la bustani katika bustani za pepo, kwa sababu Kapaona kuwa malaika wanashuka sana kama ile siku ya Ijumaa wanamsubiri. Kwa hivyo wanampokea kutoka mlangoni mpaka kwenye membari, na akirudi anamtoa kwenye membari mpaka anarudi wapi? Nyumbani. Kwa hivyo akasema hapa pana daraja kubwa sana, raudhatu min riyadhil janna, bustani katika bustani za nini? Za pepo. Sasa ulipokuja kutanuliwa msikiti baadaye kufa na kile kijumba kikaingia msikitini, ndo lile eneo lote sasa limo ndani ya msikiti, lile la kutoka pale mlangoni nyumbani kwake mpaka kufika kwenye nini? Kwenye membari, inaitwa nini? Raudha hiyo. Siku ya Ijumaa hiyo saa 4 asubuhi peshajaa watu, wamekaa watu pote saa 4 asubuhi. Mimi siku moja nimesali alfajiri chuoni, na chuoni ni kama huku na ule msikiti uko mjini. Alafu nikatoka kwa miguu baada ya sala alfajiri kwenda wapi? Kwenda kwenye msikiti wa Nabawi. Kufika nikakuta tayari watu kwenye raudha washakaa. Jua limechomoza kidogo tu washakaa watu, lakini hawajajaa. Ndio nilipoipata raudha, nikajua ukitaka raudha hasa Ramadhani utoke baada ya sala alfajiri siku ya Ijumaa. Nikwenda na vitabu vyangu nikasema hapa nataka nidurusu hapa penye raudha, alafu nione kitu kitaingia vipi kichwani. Kimejaa bwana mara moja eh? Nikakaa raudha pale. Nimeipata sana raudha, nikaomba sana katika raudha, pahala pazuri sana. Sasa hiyo ndo raudha. Adhana tayari? Haya, twende tumalize. Bora ichelewe kidogo kama itawezekana. Tumefahamiana kuhusu hiyo raudha eh? Alijtimau inda kabri nabii liqiraati khitmatin wa inshadi qasaida, kujikusanya katika kaburi la mtume kwa ajili ya kusoma khitma ya mtu, sio ya mtume, inasomwa hitma ya mtu akiwa anakwenda kuisoma pale penye kaburi la mtume, kwamba mtume hebu sikia na huyu tunamuombea. Wa inshadi qasaid, na kutunga mashairi. Ndio hao watu wengine wametunga mashairi la tiba wakatunga mashairi ya kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale penye nini, penye hata huyo ya khaira man dufinat fi turbi a'dhumuhu fataba min tibihin alqa wal akamu, kaitunga pale pale zama za Waturuki hizo. Kwa wengine wanakwenda kutunga kitabu, wanatunga mashairi karibu na kaburi la mtume pale, halafu sema kitabu hichi nilikitunga pale pale penye kaburi la mtume, huku namtizama mtume, huku naandika, ili nyie mkiamini kile kitabu kwa ni kizito, kimetungwa kwenye kaburi la mtume. Kumbe wakati mwingine ni pumba tu, hamna lolote. Majmuatu Rasail al-Kubra, soma kitabu hicho atakuelezea. 338 al-istisqa'u bil kashfi an qabri nabii, kuomba mvua kwa kulifunua kaburi la mtume salam au ghairi min al-anbiya'i wa salihina. Aradu alam, anamfungua mlango pale, kama kuna mlango anaufungua, alafu anafanyaje? Anaomba mvua. Sala ya kuomba mvua imefundishwa, sio kwenda kuomba kwenye kaburi la nani? Mtu. Irsalu riqai, kutuma vigozi au vipande, fihi alhawaiju linabii, simu haja ndani yake kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipande, vikaratasi, tishu, mtu anachukua tishu anaandika pale, nataka niwe rais wa Zanzibar miaka 10 ijayo, alafu nakusikiliza mtume, ufahamu vizuri jambo hili lisikubabaishe. Analitupa kwenye kaburi. Mke wangu nampenda sana, lakini kuna jamaa tumegombania, sasa mimi nimeshinda lakini hana pesa. Hakikisha achukuliwe huyo, nyapu inalindwa, sawa? Umefahamu eh? Tumalize alafu tupate adhana. Kaulu baadhim, kusema baadhi yao, innahu yambaghi an la yudhkara hawaijahu wa maghfirata dhunubi bilisani inda ziyarati kabri, haitakikani kutaja mahitaji yake na kusamehewa madhambi yake kwa ulimi wake penye kaburi la mtume. Lana alamu minhu bihaji wa masalihi, kwa sababu yeye anajua zaidi mahitaji yake na maslahi yake. Kwa hivyo ukifika pale useme moyoni, usiseme ya Rasulullah niombee, au unasema hivi. Yeye anafahamu moja kwa moja yule aliko kaburini unataka kitu gani. Kwa hivyo haina haja kutaja shida zako, wewe useme moyoni tu. Kuomba yenyewe pale haifai, sikwambii hiyo ya moyoni ndio kabisa. Na mtume yuko hai alikuwa hajui vya moyoni mpaka ambiwe, sikwambii kesha kufa. Kipengele cha mwisho kabisa na mwisho wa kitabu kwa leo, qauluhu la farqa baina mauti sallam wa hayatihi fi mushahadati li ummati, kudai kuwa hakuna tofauti baina ya kufa kwake na kuwa hai kwake katika kushuhudia mambo ya umma wake, wa maarifati ahwali, na kujua hali zao, wa niyati, na nia zao, wa tahasurati, na majonzi yao, wa khawatiri, na hisia zao. Kusema kuwa mtume akiwa hai anazijua habari za Waislamu wote, na akifa anazijua habari za Waislamu wote. Huko aliko sasa hivi anajua kuwa sisi tumekaa kitako hapa tunazungumzia mambo haya. Yani imekuwa sasa hiyo ni sifa ya Mungu. Lakini wanampa nani? Wanampa mtume.
Tunakubali kwamba Mwenyezi Mungu kamjulisha Mtume sallam mpaka nia za wanafiki na mambo, lakini kwa njia ya wahi, sio kwamba yeye alikuwa akijua mwenyewe. Mpaka ambiwe na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa wao wanasema mwenyewe hasa katengenezwa awe anajua mambo yote. Na Qur'ani imemwambia aseme walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair, ingekuwa mimi najua ghaibu basi ningeongeza kufanya khairi. Sijui mambo ya ghaibu. Sasa tena atajua vipi dhamiri za watu na nini? Hadha wa hadha akhiru ma tayassara jam'uhu, na huu ndio mwisho wa kilichokuwa chepesi kukusanya min bid'il janaizi, katika mazushi ya jeneza. Yeye ndo kasema chepesi chake, kuna mazito kashindwa kukusanya, sijui yepi kwa mafumu yake. Angejitahidi kweli, kenda mno sana. Wabihi yatimul kitabu, na kwa mambo haya ndio timilizo la kitabu. Kitabu kilikuwa kishakwisha, kayaongezea haya kwa kutanabaisha watu tu, na ndio maana kopi za mwanzo za kitabu hichi hayakuwemo haya. Kwa hivyo haya ni kijalizo. Walhamdulillahi ala tawfiqi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezesho wake. Wa asaluhu ta'ala, namuomba Mwenyezi Mungu almazida min fadli, nyongeza fadhila zake. Wa an yarzuqani, na anirzuku mimi mahabbata liqaihi, mapenzi ya kukutana kwake. Inda mufarakati hadhi dunia, inda hiyo kaandika indu, lakini ni inda kwenye kitabu changu dali kaitia dhumma ni kosa, inda sio indu, Inda mufarakati hadhihi dunia, wakati nitaachana na dunia alfani yenye kutoweka, ila dari la badia, kwenda katika mji wa milele alkhalid wa kudumu. Ma'alladhina an'ama Allahu alayhim, niwe pamoja na wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu, minan nabiyina, katika manabii, wasidqina, na wasadikishaji wa manabii, wasalihina, washuhadai, na watu wema, wa mashahidi waliokufa vitani, wasalihina, na watu wema, wa hasuna, na hilo ni jambo zuri. Ulaika rafika, hao ndio marafiki huko peponi inshallah. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao. Sura Nisai. Muhammad Nasiruddin Al-Albani, huyu ni Muhammad Nasiruddin Albani, aliandika kitabu hichi na ameomba dua hii, na inshallah Mwenyezi Mungu amkubalie na sisi atukubalie. Tumemaliza kitabu kwa leo. Naomba kila mtu aandike tarehe ya leo hapo chini, kama anayo kalamu, tarehe ya leo aiandike. Leo tarehe ngapi? 14 mwezi wa 6 2022. Ndio. Haya. Siku gani leo? Jumanne. Si lazima siku, muhimu hiyo tarehe, kwa sababu ukirudi tarehe 14 leo mwezi wa 6 2022, weka hiyo tena, ukitaka utaitafuta na ya mwandamo utaijua inshallah taala. Nasema mambo mawili tu tunamaliza kitabu. Moja katika changamoto kubwa za darasa za misikitini ni watu kutomaliza vitabu. Ama yule mfundishaji mwenyewe hafiki mwisho, anakatisha, au wanafunzi walio wengi wanakuwa hawasomi kitabu chote. Hii changamoto kubwa sana. Hasomi kitabu chote, wakati mwingine kwa dharura za kibinadamu tunakubali, lakini changamoto kubwa sana. Sasa tujitahidi tunaofundisha tumalize vitabu, na wale tunaosoma, kama umekosa kosa darsa, kwangu mie natoa fursa kwamba nipo hapa asubuhi nafundisha darsa za pamoja Jumamosi, Jumapili na Jumatatu, lakini Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi kila mtu anakuja na kitabu chake. Kwa hivyo katika kupitia kwako, ukiona kuna milango hukuipata, tafuta siku moja, Jumanne, Jumatano au Alhamisi asubuhi, lakini kuanzia saa 12 za alfajiri mpaka saa 6 mchana, utafute wakati uje utoe mushkeli au katika jambo ambalo lile hukulisoma, usome angalau mlango ule, useme shekhe, ukurasa huu umekupata, tukupitishe kidogo ili ulikave ili jambo lako umalize. Msifikiri nitakirudia tena kitabu hichi hapa, nimetoka. Tumefahamiana? Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo nataka kuambia. Kapitie, ukiona kuna sehemu hukuwepo ulikosa darsa na hukuirekodi, basi njoo zako asubuhi, tafuta siku yote kati ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi asubuhi upate nafasi vizuri, uje mapema. Unaweza tukawaomba wanafunzi ukasoma kipande kidogo ukaenda hivyo hivyo, kila ukipata eneo ambalo ukikumbuka hukulipata unaweza ukafanya hivyo. Tumefahamiana? Hivi viwili vyote hivi tunapovisomesha na Bulughul Marami pia unaweza. Haya, twendeni kwenye Al-Ahkamul Janaiz, tuko ana kwenye Al-Kabair, tuko wapi? Sababu tunataka kutengeneza sisi. Sasa kutaka kutengeneza lazima yatokee mambo kama hayo, Na watu wazima wanaosomeshwa Lazima itatokea kuna siku kamisi, kuna siku kachelewa, kuna siku kakikosa kitu, eh? Ndio. 102 tunamaliza kwenye neno mauidha leo. Tunasoma kipande hicho tu, eh? Mawaidha. Mauidha tumesema ni maneno tu anayafanya huyu mwandishi. Si kopi zote kitabu 102. Kwa hivyo kuna tunasutuka kwenye al-kabira tu al-thalathuna. Kosa kubwa la 30. Fungua al-kabira tu al-thalathuna, kosa kubwa la 30 fi ghaibi fi al-kadhibu fi ghalibi aqwali, au sio? Eh? Ndio tunakwenda sasa, tunamaliza mlango, mwisho wa mlango. Mwisho wa mlango wa kosa kubwa la 30. Kabla hujafika kosa kubwa la 31. Mwisho kabisa kaandika mauidha. Ushaiona wewe bwana mkubwa? Lete hicho kitabu basi haraka. Lete. Wewe umechupia nani gari kwa nyuma, umedandia gari kwa nyuma, unaweza kuanguka mzee. Hey, hii gamba nyekundu hili. Kitabu al-Kabair, kosa kubwa la ngapi ile hapa? Ngoja. Al-Kabiratul hadi wa 30, eh? Kwa hivyo la 30 ile hapa ni hapa. Kama kweli ndio hiyo. Mbona hamna? Si swala namba. Al-Kabiratu 30 al-kadhibu fi ghalibi aqwali, ndio tumekwenda. Yanakuja maelezo, alafu kuna kipengele mauidha yambaghi wa fi sahihaini wa suila. Haya, inaanza hapa. Hapa tunaanza. Umepona? Haya, tuanze tu. Mauidha, mawaidha. Ayuha al-abdu, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, la shay'a, hakuna kitu a'azzu alaika, kitukufu kwako au chenye thamani kwako, min umrika, kuliko umri wako, wa anta tudayyi'uhu, na wewe unaupoteza. Ni kweli lifespan, haya mapana ya umri ndio thamani kubwa yetu sisi, na tunaipoteza bure. Unamwona mtu anapoteza bure muda wake. Wala aduwa laka, na hakuna adui kwako, kashaitani, kama shaitani, wa anta tuti'uhu, na wewe unamtii, unamsikiliza. Wala adharra, na hakuna chenye madhara, min muwafaqatika nafsika, kuliko kuiwafiki nafsi yako inachotaka. Wa anta tusafia, na wewe unakaa nayo kwa usafi, huituhumu nafsi yako, kila kinachotakiwa nafsi yako wewe unakifuata tu, vingine sivyo. Wala bidhaata, hakuna bidhaa siwa saati salama, isipokuwa zile saa za uzima. Wa anta tasrifu fiha, na wewe unafanya fujo katika saa za uzima, unabia makelele tu, unacheza tu. Ukiuma ndo unamkumbuka Mungu, ya Allah ya Allah, ukiwa mzima umeona mambo mengine. Qad madha min umrika al-ataibu, yameshapita katika umri wako mazuri mazuri. Fama baqiya min ashaybi dhawaibu, kilichobaki katika utu uzima ni mikia tu au vitu vidogodogo vya kuyayuka tu. Ya hadhir albadani, ewe ambaye unahudhuria kwa mwili, walqalbu ghaib, na moyo haupo. Ijtimau alaibi washaibi, kukusanyika dosari na mvi, min jumlatil masaib, ni katika jumla ya misiba. Yamdhi zamanu siba, unaondoka umri wa utoto au ujana, wa hubbil habaib, na kupenda vizuri. Kafa zajira, nimetosha kuwa kemeo, wa waidha, na mawaidha. Tashibu minhu dhawaib, kupata mvi mikia ya nywele, yani sehemu za pembeni, sio kama yule bwana keshajaa kabisa na mie tayari zinakuja kujaa, wengine ndio kwanza zinaanza anza huku dhawaibu, pembeni kupata mvi pembeni pembeni, tayari mawaidha ishakuja. We bado mkongwe au tayari shawaibu dhawaibu tayari hizo hapo, dhawaibu ndo hizo. Alhadafi wewe hutaki dhawaibu, unaziondoa. Mie mwanzo zilikuwa zikija nazichukua nakamata vinatoa, hii toke, hii toke. Mwisho mmeshindwa bwana, mmeziacha tu. Tumefahamiana eh? Hatari. Haya, ya ghafilan, ewe mwenye kughafilika, fa innahu afdalul manaqibi, kwani bora ya daraja. Aina albukau li khawfi alazimi, yako wapi kiko wapi kilio kwa kumwogopa mkubwa, talib, mwenye kutaka jambo likawa. Aina zamanu alladhi dhaa fil malaib, uko wapi muda uliopotea katika michezo? Yani akusudii michezo kwa maana ya mazoezi, yani kucheza kusikokuwa na faida. Michezo ya mazoezi ile si imejenga mwili, ile na faida zake. Sema usimuasi Mungu tu ndani ya michezo hii. Nadharta fihi akhir alawaqib, umetizama ndani yake mwisho wa hatma za mambo. Kam fil qiyamati ma'a dam'in sakibin, mangapi katika kiyama pamoja na chozi linalomiminika, ala dhunubi, juma dhambi, kad hawaha kitabul katibi, yamekusanywa na daftari la mwandishi yule malaika. Man li idha qumtu fi mawqifi alhisabi, nani atakayenisaidia mimi nitakaposimama kwenye kisimamo cha kuhesabiwa, muhasabi.
Cha kuhesabiwa. Wakila linkaambiwa, ma sanata fi kulli wajibin, umefanya nini katika kila wajibu wako? Uliambiwa usali, umesali. Uliambiwa ufunge, umefunga. Uliambiwa utoe zaka, ulitoa zaka. Uliambiwa uhiji, umehiji. Uliambiwa usizini uoe, umeoa. Umeambiwa hivi, yote yale utaulizwa. Kaifa tarju najata, vipi utatarajia uokovu? Watalhu bi asri almalaibi, na wewe unapumbaa katika mateka ya michezo tu. Idha atatka alamani, yatakapokujia matarajio, bidhanni alkadhibi, kwa dhana ya uongo. Almautu sa'bun, mauti ni magumu, shadidun makali, murru almasharibi, machungu manyweo yake, kinywaji chake. Yulqi sharrahu, inatoa shari yake, bikasi suduri alkataibi, kwa gilasi za vifua vya waandishi, au kataibi, kambi vile vile. Fandhur linafsika, basi jitizame wewe kwenye nafsi yako. Wantadhir quduma alghaibi, na utarajie kuja asiyekuwepo ambaye ni mauti. Yati biqahrin, yatakuja kwa nguvu. Wayarmi bisamin saibin, na yanalenga kwa mshale usiokosea. Mauti hayakosei hata siku moja, akapiga sipo, yanapiga pale pale panapokusudiwa. Ya amilan, ewe mwenye kutarajia, antabqa saliman, utabaki salama tu, mina nawaibi, na majanga. Banaita baitan, umejenga nyumba, kana siji la anakibi, kama mfumo wa hawa mabuibui. Yani ule mtandao unaitwa network, unaitwa mtandao wa mabuibui ule, kwamba yeye jua linampiga na mvua inampiga. Ile kazi yake yeye ni kupita tu kama njia, lakini haiwezi kumstiri ile nyumba. Inamweka wazi, kashfataki kauchi, watu wanamuona, akajisaidia watu wanamuona. Na wewe uliojenga duniani, yani kama mtandao wa anakibi, mabuibui tu. Aina alladhina ala mutuna rakaibi, wako wapi wale waliopanda migongo ya vipando mbalimbali? Mutuna ni migongo ya vipando, wamepanda farasi, wakapanda ngamia, wakapanda nyumbu, Na kwa sasa wamepanda magari, wamepanda ndege, mapikipiki, manini, maboti, meli. Dhaqat bihimul manaya, yamewabana mauti, subul almadhaibi, katika njia za mapito hawakuweza kutoroka. Wa anta ba'da qalilin, na wewe si baada ya muda mrefu, halifu almasaibi, utapatana na misiba hiyo ya kufa vile vile. Halifu mwenye kupatana, utapatana nayo, wala kuna ugomvi na kifo. Wewe gombana na kifo mpaka uchoke, lakini kikija atakuwa rafiki yako tu, lazima upatane naye. Unagombana na kifo utafanyaje? Utamkimbia? Fandhur, basi tizama, watafakari na tafakari, watadabbar na zingatia, kabla alajaibi, kabla maajabu hajafika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumemaliza. Haya ni mawaidha tu tunasema, hayana mjadala, Ukipenda chukua, usipopenda yaache. Shauri yako, utajiju.